We adore our God. Twende mbele za Bwana. Asanti Yesu, asanti Jehova, tunakuita Mungu, hubadiliki kamwe Bwana. Nguvu zako Bwana sio kama za mwanadamu. Uinuliwe, uabudiwe sana Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua ni kwa sababu ya matendo yako ambayo ni matendo makuu Jehova, na ni matendo ya maajabu Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. We worship you. We give you praise. Yes, Lord, we honor your name, Jehovah King.
Asanti Baba yangu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu.
Thank you, Jesus.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. We adore you my Father, tunakuita majina yako ambayo ni majina makuu, majina ambayo inaweza mambo yote. Ni jina kuu lako Bwana, jina linalotajwa Mesia, mambo makubwa inatendeka katika jina la Yesu. Mashagara mazeketere mazaya rimagando robozeria na mayanda shagararara kererererere karamazeketere mazeria rakayando robozika na mayanda. Tunakuinua Bwana na kutukuza Jehova, sababu wewe ni Mungu, hubadiliki kamwe Bwana. Tunakuita majina yako, tunakuita Jehova Jire, tunakuita Jehova Nisi, Elishadai ni jina lako, Jehova Rafa ni jina lako. Majina yako ni makuu kuliko majina yote Bwana, yale yanayotajwa. Hallelujah. We worship you. We glorify your holy name, Lord. You are God, my Redeemer, who never changes, my Father. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Jehova, sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Jina lako ni kuu kuliko majina yote. Rimaganda, shagara mayando, shagara mayanda, karamazaya, karamazika, rakayanda, mazoka na mayanda, shagarararara, kerererererere. We want you, Jehovah. We glorify your holy name, Lord, because you are God, my Redeemer, who never changes, my Father. Katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana, tunakuinua Jehova, sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Twakutukuza Bwana, sababu umetukubalia kuja katika jina la Yesu. Twakuinua Bwana, twakutukuza Jehova, sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Uinuliwe Baba yangu na upewe sifa Yesu, katika jina la Yesu. Surely this is the day that the Lord hath made. We should rejoice and be glad in it. Katika jina la Yesu twakuinua Bwana, twakutukuza Jehova, sababu wewe ni muweza. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Uinuliwe Bwana na upewe sifa Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kuita Reverend Mudoga ndio aweze kuja, ndio watukaribishe mahali hapa, ndio tukuwe na uhuru. Karibu, karibu Reverend.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni Kihara, karibuni Gachie, karibuni Firstborn. Najua pastor ako pale, atapewa nafasi yake. Muko mahali ambapo mnastahili kukua kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, na kwa sababu yeye ndio pastor wa hapa, wacha nimuite akuje, at least anaweza ongea vizuri na awapatie mahali mnaweza kuenda na kila kitu, na itakuwa ni vizuri.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Tuonge kama watu wamekula. Bwana yetu asifiwe. Unajua amina kusema kwamba iwe hivyo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mwema na mwaminifu, na sana sana amekuwa kimbilio katika maisha yangu. Naitwa Josiah Muiruri wa Wathiru, na hakika niko hapa kanisa la Wazaliwa wa Kwanza Gachie hapa Firstborn, kama mmoja wa wachungaji ambaye na hudumu hapa. Nataka niwakaribishe nyinyi nyote, niwaambie mtu kila mmoja wenu ajisikie kwamba ako huru, jambo lolote ambayo ungetaka kufanya ama kutenda, you are free to do it. Vile vile maombi yako ambayo utaomba siku ya leo, anything ambaye unatarajia katika maisha yako, Mungu aweze kutimizia shauku ya moyo wako, ili unapotoka hapa siku ya leo usitoke kama siku nyingine ambaye umekuwa ndani ya maombi. Bwana awabariki. Karibu sana viongozi na wote ambao unatuongoza, feel free. Kitendo jambo lolote, Mungu akutumie. Bwana akubariki. Thank you.
Amen. Tupige makofi mazuri. Tumekaribishwa mahali hapa na ndiposa tukue huru kabisa kwenda kujiinua katika kujipeleka katika mbele za Bwana, na ninajua Jehova Mungu atatubariki. Tumeingia katika adoration in First Chronicles 28:11 to 13. Unaweza andika hiyo ndio uweze kukumbuka vile tumetembea kutoka sasa mpaka kumalizia. Nataka sasa twende kwa confession katika Proverbs 28 verse 13. Proverbs 28 verse 13. Yule amefungua anaweza kutusomea ndiposa tuweze kuendelea. Confess your sins. Tukisema sisi sio wenye dhambi, twajidanganya bure tukiwa mbele za Bwana. Kwa hivyo we should confess our sins, ndiposa tukienda mbele za Bwana, Bwana aweze kushikana pamoja nasi. Hallelujah. We confess our sins na tutainuka ndiposa tuweze kuomba hiyo maombi, na ninajua Mungu mwema atatubariki. Tusomewe ndio tuendelee. Proverbs 28 verse 13.
Neno la Bwana katika kitabu cha Proverbs chapter 28 and verse number 13. He who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy.
Amen. Let us confess our sins. Bwana asifiwe. Usifunike dhambi zako, kwa sababu ukizifunua kutakuwa na neema ya Mungu ya kukuinua na kukupeleka mbali. Tusimame na miguu yetu, we confess our sin. Lord, we come before you, we glorify you, Lord, because you are God. Twakutukuza, twakuinua, twanyenyekea miguuni mwako. Utusamehe dhambi zetu Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tukubalike mbele zako Jehova, sababu wewe ni Mungu. Tumekuja mbele zako Bwana, utusamehe dhambi zetu, tusamehe, tusamehe Bwana, sisi kama watumishi wako, tusamehe asubuhi ya leo, tukubalike mbele zako Jehova, sababu wewe unatupenda Bwana na ahadi zako ni za milele. Utusamehe Bwana, tumenyenyekea miguuni mwako, tumenyenyekea miguuni mwako. Hakika Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana, kama sio damu yako msalabani, hakika hatungeweza asubuhi ya leo. Ni damu yako imetupeleka, ni damu yako imetuosha, ni damu yako imetufanyia kazi msalabani mwako Bwana. Damu Baba yetu katika jina la Yesu. Twende tukamrudishie Mungu shukurani, thanksgiving. Katika 1 Thessalonians 5:16 to 18. 1 Thessalonians
In the mighty name of Jesus.
5:16 to 18. Thanksgiving. Thanksgiving. Kurudishia Mungu shukurani. Despite what you have gone through, rudishia Mungu shukurani. Sahau mambo ambayo umeacha. Sahau mambo ambayo yamepita. Turudishie Mungu shukurani. Ngai nĩendete ngatho. Tumrudishie shukurani. Tucokerie Ngai ngatho nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda Ngai witũ atwĩkĩre, tondũ nĩ mwĩhokeku mũno na ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ngai nĩendaga ngatho, tũrenda tũmũcokerie ngatho o kũrĩa guothe tumĩte nginya haha tũkinyĩte, tũcokerie Ngai ngatho. Hata kama umepanda, hata kama umeteremuka, wacheni tushukuru Bwana sababu uko uhai siku hii ya leo. Wacheni tukamshukuru Bwana. Tusomewe hiyo maandiko, tuingie kwa thanksgiving in Jesus mighty name. Thanksgiving. First Thessalonians 5:16. First Thessalonians 5:16 to 18. Thanksgiving.
The word of the Lord in the book of First Thessalonians chapter 5 from verse 16. Rejoice always, pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Twende mbele za Bwana tumwambie, tumshukuru. Tushukuru Bwana. Tushukuru Bwana kwa furaha. Ni kushukuru Bwana kwa furaha. Tucokerie Ngai ngatho tukenete. Bwana asifiwe. Usishukuru Mungu kwa machozi, bali shukuru Bwana kwa furaha. Hivyo ndivyo maandiko ambavyo inatuambia siku hii. Inua mikono yako, ambia Bwana ni asante. Despite what you are going through, be thankful unto the Lord. Be thankful unto the Lord. Ambia Bwana ni asante. Twakutukuza Bwana, twashukuru Bwana sababu ya matendo yako. Jehova Mungu, umetupa uhai, tuko na shukurani tukiwa mbele zako. Umetutenda mema, tuko na shukurani tukiwa mbele zako. Tunatembea na miguu, tuko na shukurani tukiwa mbele zako. Tunaona na macho. We have all the reason to thank you, my Father. Tunayo sababu ya kukuinua na kukutukuza Bwana, sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Twakutukuza, kuinua Jehova, sababu wewe unaweza, hakuna Mungu. Uinuliwe Bwana, upewe sifa Yesu. Katika jina la Yesu. Asanti Bwana, asanti Yesu, sababu wewe unaweza. Asanti Bwana, umetutendea. Asanti Yesu, ni kwa sababu Bwana ulituita tukakufanyia kazi, tuko na shukurani. Haleluya. Shagarabo mazoka mashagara mayanda. Rudishia Mungu shukurani, ni kwa sababu alikuita akakufanya kuwa mtumishi wake. Murudishie shukurani katika jina la Yesu. Shagara mayanda karamazeketere mazaya rimagando mazoka na mayanda shagarararara kerererererere kararararara kerererere kararararara karabozaya rimagando kararararara shakarararara. Asanti Yesu, asanti Jehova, asanti Yesu. Shakarararara, shakarararara, he shanderererere. Ambia Bwana ni asanti, ambia Bwana ni asanti, ni kwa sababu alikuita akakuteua akakufanya kuwa mtumishi wake. Ambia Bwana ni asanti, sio kawaida na sio kila mtu ambaye ni mtumishi. Ambia Bwana ni asanti. Haleluya. Rimakutana mayanda mashakara mazeria Bwana, sababu wewe ni Mungu hubadiliki kamwe Bwana, katika jina la Yesu. Asanti Mungu, asanti Baba yetu, sababu wewe unaweza na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Jina lako liinuliwe na jina lako lipewe sifa, na ni katika jina lako Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio. Mambo makubwa zaidi ya unaweza.
Ombavyo.
Amen. Bwana asifiwe. Kipindi cha uombezi, Bwana asifiwe, tukaweze kuomba kwa sababu ya familia, for our families, tuombe kwa sababu ya familia zetu, na ninajua Bwana atatuinua na atatutenda mema, sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Tutaingia kuombea familia. Si tumeinua Mungu? We have confessed our sins.
Amen.
Tumeenda kwa thanksgiving, sasa tunaenda kwa intercession. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda kwa intercession katika Colossians 4 verse 12. We pray for our family, na hiyo tutagawana, mmoja aombee familia, mmoja aombee our nation and the church. Tutaenda hivyo na ninajua tutaendelea vizuri. Wakati huu tusome hiyo maandiko, tuingie kwa uombezi, na ninajua Mungu atatubariki na atatutenda mema. Karibu Pastor Kamau, tuongoze katika kipindi cha kuombea familia, ndiposa tuweze kuendelea, na ni dakika tano tano tukisonga katika jina la Yesu. Tuombee familia, tusomewe maandiko katika Colossians 4 Verse 12, intercession.
The word of the Lord, the word of the Lord in the book of Colossians chapter 4 and verses number 12. Epaphras, who is one of you, a bond servant of Christ, greets you, always laboring fervently for you in prayers, that you may stand perfect and complete in all the will of God.
Amen.
Amen.
Epaphras is praying for you. Kuna jambo anavyomwambia. Be Epaphras of today. You pray for my family. Usiombee yako leo. Hallelujah. Ushike mtu, uombee familia yake. Hallelujah. Usiombee yako, ombea ya mtu. Karibu Pastor Kamau, uendelee. Tuombee familia. Familia.
Unaweza kutenda,
Fungua kinywa chako ukaanza kuombea familia yako.
unaweza kutenda.
Fungua kinywa chako, nataka tukaende kwa 1 Timothy 3:4.
Uri.
1 Timothy 3:4. Mwenye amefika hapo anaweza akanisomea.
The word of the Lord in the book of 1 Timothy chapter 3 and verses number 4. One who rules his own house well, having his children in submission with all reverence.
Yeah.
Bwana apewe sifa.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nataka tukaombee, kila mtu aombee familia yake. Bwana apewe sifa. Unajua kwa watumishi ile kitu huanga tunapigwa kitu ya kwanza, huanga tunagongwa na familia. Bwana apewe sifa. Na familia ya mchungaji ikagongwa, hakuna kitu huwa inaendelea mbele. Praise the living God. Nataka ufungue kinywa chako saa hizi, uanze kunenea watoto wako, uanze kunenea bibi yako, uanze kunenea your family who is closer to you. Fungua kinywa chako. Unajua attack ya kwanza ya mchungaji ni familia. When you are called, unaona mlikuwa mnasikilizana, hamsikilizani. Simama na ufungue, anza kutabiria familia yako. We need unity in our family. As a servant of God, we are not bosses, we are servants of God. Wacha tukasimame, nenea familia yako siku ya leo, kuingia unity, kuingia nenea watoto. Labda wameanza kwenda njia ambazo hazieleweki, na yeye ni mchungaji, labda unaombea pombe ishe na wako wanakunywa. Anza kutabiria, ambia Mungu kwa kitu kwa familia yako. Ambia Mungu, tumekataa, tumekataa, we cover our families, Jehovah God. Rima zeka rima yanda, rima zeka raba bozekirebo, raka zeka rababo. Fungua kinywa chako siku ya leo, anza kutabiria. Prophesy for your kid, prophesy for your wife. Oh Lord, tumekataana na roho wote, any attack kwa familia zetu, kwa
Ni kwa sababu ameponya familia zetu. Inua Bwana, mwambie ni asanti, sababu tukimuomba hakika anasikia. Twasema ni asanti. Pigieni Bwana makofi mazuri, sababu amesikia na ametenda, katika jina la Yesu. Shakara mayando rakayanda masoka na mayanda shakarararara lelelelelelele rakataya mazoka mashakara mayanda kelelelelele karararara. Twasema ni asanti, utukuzwe Bwana, uinuliwe Yesu, katika jina la Yesu, sababu wewe Bwana unaweza, Mungu wetu. Tukuza twakuinua Jehova, sababu wewe ni Mungu hubadiliki kamwe Bwana, katika jina la Yesu. Asanti Yesu, asanti Jehova. Sasa wakati huu tunaenda kuombea kanisa na nitaita Reverend Mbugua Calvary akuje atuongoze kuombea kanisa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. God is good. Tusalimiana hivi, Bwana asifiwe. Kuna maombi nimekuwa nikiomba na mzigo Bwana ameweka ndani yangu ya ufufuo katika kanisa. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Hagai chapter 2, Hagai chapter 2 inasema ya bali tunajua sana, inasema nao kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la mwanzo. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nikistudy yale mambo inaua revival ambayo nitahubiri kwetu kanisani kesho. Kwa hivyo nilipoambia niombe, nikaona kuna mpango wa Bwana. Bwana asifiwe sana, na vile ambavyo tunaweza fanya ili tulete revival in the church. But now nataka uchukue nafasi. Haleluya. Tuombe Bwana arejeshe revival katika kanisa. Ainue makanisa yetu. Haleluya. Ule moto wa roho uweze kurudi. Maana Biblia inasema ya kwamba na kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko kanisa la mwanzo. Haleluya. Si ndiye kanisa la mwisho. Haleluya. Si ndiye kanisa la nini? La mwisho. Haleluya. Na tunahitaji that revival in the church. Wakati tulikuwa tunaabudu, watu wanaanguka, watu wanaponywa, miujiza inatendeka. Wakati ambapo tulikuwa tunasifu na mambo makubwa yanatendeka. Kwa hiyo tusimame tu, hatuna wakati. Enda mbele za Bwana, lilia kanisa lako. Bwana aleta revival in the church. Lilia washirika wako, Mungu alete revival. Wawe na ule moto wa kwenda katika nyumba ya Bwana, wawe na ule shauku ya kufanya kazi ya Bwana. Tulilie Bwana wale ambao wamelala wazee, wale ambao wamelala wamama, waweze kuwa na mzigo tena. Bwana arejeshe mzigo wa kazi yake, arejeshe mzigo wa maombi, arejeshe mzigo wa maombi, arejeshe mzigo wa kujitolea katika kazi ya Bwana. Waliolala Bwana waamshe tena katika jina la Yesu. Waliokuwa wanatoa fungu la kumi waanze kutoa tena. Waliokuwa naongoza sifa, Bwana wapatie mzigo tena katika jina la Yesu.
Tunapomalizia hicho kipindi, kuna wakati wachungaji hata unashindwa kujiombea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kuomba tushike mtu mmoja mkono. Haleluya. Sijui mahali amefika, pengine ako na shida fulani zinaandamana naye kama mtumishi wa Bwana ambazo ziko katika hali ya kanisa ambalo wanahudumu. Shika mtu mmoja tu mkono, ushike wawili, just one person. Shika tu mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Just one person, just one person. Nataka kupatia kitu ambacho utamuuliza. Muulize ni challenge gani unapitia katika huduma yako. Muulize tu hivyo, ni challenge gani? Mwambie nataka kukuombea. Ni challenge gani unapitia? Akishakupatia mshike na mikono miwili, si moja. Mshike na mikono miwili, tuombe sasa. Peleka yeye mbele za Bwana. Hiyo challenge, hata kama ni la kujenga kanisa, hata kama ni la kulisi, hata kama ni watu waongezeke, hata kama ni kanisa lipanuke, muombee.
Katika uombezi, intercessory. Hapo ndio tuko intercessory. Tunaendelea katika hiyo hali ya uombezi. Wakati unataka kuita Reverend Yeshimo atuongoze kwa liombi la our nation, nchi yetu. Karibu.
Makubwa zaidi ya niombavyo,
Haleluya, Bwana asifiwe. Basi tumefika kiwango ya kuombea taifa letu la Kenya, na sisi kama wachungaji tunaelewa kile ambacho kinaendelea.
unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tunapoenda kuiombea taifa, na kwa sababu tunafahamu zile vitu zinafanyika, ningependa Bwana atusaidie sisi kama wachungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kulingana na vile tunaona, sijui ni dunia, tumeangalia nchi jirani vile ambavyo mambo yamekuwa, tungependa kuombea taifa letu la Kenya lisiende katika ile barabara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu sisi hatupigani kwa mikono, ningependa tukomeshe na tuambie Bwana hata wakati tunapoendelea vile tunavyokaribia 2027, kuwe na amani, kuwe na utulivu, kaunti zote kuwe na amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutakanso mipango yote yaweza kuwa imeinuliwa kinyume na taifa letu la Kenya. Tuiweke kwa maombi, tuambie Bwana tumekataa umwagikaji wa damu. Tunasikia mambo mengi kama wachungaji, najua tunapenda taifa letu la Kenya na huwa tunasikiza mambo mengi kwa news na kila pahali. Ninapenda tuombee taifa la Kenya, na kanisa lisipoomba, taifa liende katika ile njia, wale wanalaumiwa ni wachungaji, ni kanisa linapata kulaumiwa. Kwa hivyo sisi lazima tusimame kwa niaba yetu, tusimame kama kanisa, na kanisa linaongea, kanisa liko na sauti. Na kwa hivyo hata sisi Pentecostal we need to have a voice, we need to speak out. Wakati tunaangalia taifa, mambo ambayo yanayofanyika, tusinyamaze, na tutakuja kwa pamoja. Tunapokuja kwa pamoja ni njia moja ya kufanya sauti yetu iweze kusikika. Kwa hivyo sisi kama wachungaji, ninaomba ya kwamba tutaomba na tutaongea na tuwaambie Mungu ya kwamba taifa letu tunaomba liwe na amani, ushuru wetu uweze kuwa stable, na inajua mambo yote yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono yako katika jina la Yesu, wewe unayependa taifa, inua mikono yako, enda mbele za Bwana, zungumza maneno mbele za Bwana unapoombea kaunti zote, unapoombea government ambayo iko kwa utawala, unapoombea serikali, unapoombea kila nchi, hata wakati kama huu ambapo kuko na election ambazo zinaenda kufanyika, tunataka kuwe na amani, hatutaki vita. Ombea taifa lako la Kenya, liweke mbele za Bwana. Wewe ndiye Mungu amekufanya usimame katika malangoni, usikubalie ubaya uonekane, usikubalie evil iweze kutokea katika jina la Yesu. Oh Father, we give you praise. We thank you, we bless you. Thank you, Father, for our nation. Thank you, Father, because of this land. Father, you keep us in this land with a reason in the name of Jesus. This is where God, you made us to live. You position us, Father, as our inheritance. And we want to declare, because you have been the God of this nation. We want to pray today in the name of Jesus. Shall you continue to be our God? Shall you continue, my Father, to be our King and Maker in the name of Jesus? Father, tunakutukuza, tunakuabudu kwa kweli mwema. We want to pray for the government of the time in the name of Jesus. We pray, Father, in the name of Jesus, wisdom of the Lord upon them as they continue to lead this nation. Father, we pray for your wisdom. Father, we pray for the harmony. Father, we pray for the fearing of Jina la Yesu. Be blessed. Amen. Katika hiyo hali ningependa wapendwa, kunazo election zinaelekea kufanyika I think katika mwezi huu, na kwa hivyo mambo ya kisiasa imeenda juu sana. Ningependa kwa sababu ya hiyo mambo tuweze kukumbuka hata hizo election ambazo zitakuja kufanyika, kwa sababu zitakuwa ni kama kwamba ndizo kioo ama ndio kivuli ya vile kutakuja kuwa 2027. Kuna uchaguzi kule Meru, kuna uchaguzi kule Busia, kuna uchaguzi Kajiado, Narok na kwingineko. Ningependa tuziombee tu. Bwana asifiwe. Ningependa tu tuziombee. Inua tu mikono, hizo election ziko za wabunge, za MCAs, tuambie Bwana aintervene katika jina la Yesu. Zitaje tu mbele za Bwana. There is a reason why we are here. In the name of Jesus. In the name of Jesus, pray for those elections. Na naamini Mungu ataingilia katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo uchaguzi ambazo Bwana ziko, ninaziombea siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana, tunatangaza amani hata wakati siasa zinapozidi, Bwana, watu kukutanika na kuzungumzia watu, tunaomba Bwana hakutakuwa na hate speech katika jina la Yesu. Tunaomba kuwe na amani katika kila wodi, katika kila county, katika jina la Yesu. Hakutatokea vita, hakutatokea Bwana mgawanyiko katika jina la Yesu. We pray for the peace. We pray for your direction. Arise, O God, because you are faithful and you are mighty. We pray for we as pastors today in the name of Jesus that you may take lead in the name of Jesus. Bwana, tuomba amani, tuomba nguvu zako, tuomba ukatawale, tuomba ukaonekane katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. In Jesus mighty name.
Amen. Amina. Tupigie Bwana makofi. Amen. Amen. Wakati huu nataka tuende mbele za Bwana tuombee kanisa hili. Mahali umekanyakisha miguu, hawawezi wakakosa hitaji. Kwa hivyo tuombee kanisa hili, hata kama hawajasema, hawawezi wakakosa jambo wamesimamisha mbele za Mungu ambalo wanataka Bwana awatendee. Kwa hivyo omba uambie Bwana awatimizie kusudi ya moyo wao katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, usiombee kanisa yako, ombea kanisa hili. Father, in the mighty name of Jesus, twakutukuza Bwana, twakuinua sababu wewe ni mwaminifu, umetuleta mahali hapa katika hili kanisa la Firstborn, my Father, ndiposa Mungu wetu tukakuabudu mahali hapa. Wanaweza kuwa na hitaji, twaliinua mikononi mwako, ndiposa Bwana ukaweze Jehova kuwatimizia kusudi ya moyo wao katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwaminifu, unatuambia tukikuita utatuitika Bwana, na utatenda mambo makubwa ambayo hatuwezi tarajia. Unaweza tenda mambo ya makubwa zaidi ya vile tunavyofikiria katika jina la Yesu. Kati ya hili kanisa la Firstborn, my Father, ndiposa wewe uinuliwe sana na utukuzwe sana Baba yangu katika jina la Yesu. Asanti Baba, asanti Mesia, sababu tukikuita Mungu wetu unasikia na unatenda Bwana katika jina la Yesu. Asanti Mungu, asanti Baba, ni kwa sababu Jehova tukitoka mahali hapa hatutawacha vile tulipata Bwana, sababu Mungu utatenda jambo, watakumbuka siku ile Kiambaa ilikuja mahali hapa, ulitenda jambo katika jina la Yesu. Asanti Baba yetu, ni kwa sababu umetenda makuu na maajabu katika jina la Yesu. Asanti Bwana, ni kwa sababu wewe utainuliwa sana katika hiki kikao katika jina la Yesu. Uinuliwe Baba yangu na upewe sifa Yesu. Asanti Bwana, asanti Baba yetu, ni kwa sababu wewe utatenda, utainuliwa sana, utatenda makuu na utatenda maajabu katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu Shangilie Bwana, tushangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi Wa Bwana. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Bwana asifiwe. Nasherehekea ushindi wa Bwana. Hakika Bwana ametushindania, hakika tumeona mkono wa Bwana. Ni ndiposa tunayo sababu ya kumtukuza Bwana, ya kumsifu Bwana, ni kwa sababu ya matendo yake. Bwana awabariki, awatende mema. Wakati huu nataka kukupatia Reverend Edward aweze kuendelea katika hiyo kipindi kingine cha offering, na ninajua Mungu mwema atatubariki na atatutenda mema katika jina la Yesu. Jisikie uko mahali ambapo panafaa pa Mungu, sababu utatoka hapa vile ulivyoingia, bali utatoka kama umebarikiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tujue ya kwamba Bwana yuko mahali hapa na anaenda kutenda mambo mema, sababu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Haleluya.